Kofan, na tukitazama safari ya Young Africans kutoka kutembeza bakuli mpaka hivi sasa wakiwa wametinga katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Safari ilikuwa ndefu kweli kweli na ni mapito ambayo wamepitia Young Africans. Kila mmoja alikuwa hatarajii kuona kwamba pengine inaweza kurecover kwa muda mchache na kufika hapa ambapo wamefika Tigana.
Yes, Young Africans wamefanya mapinduzi makubwa ya ubora wa timu yao katika kipindi kifupi sana. Kwa hatua hii waliocheza na hatua wanaokwenda, wanapaswa sana kupewa pongezi, kutransform timu ya ushindani ndani ya pitch. Unaweza kutransform timu kiuchumi, ukatoka tabaka fulani kwenda tabaka fulani kwa kuwa labda umepata sponsors na nini na nini, lakini ndani ya pitch Yanga wamefanya mabadiliko makubwa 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 sana. Wamekuwa watu hatari. Msimu uliopita kile walichokifanya kinatosha kusema wamejiandaa kwenye ushindani wa kimataifa katika miaka hii. Sajili zao zimekuwa bora, zimezingatia mahitaji ya michuano hii. Naposema hivyo naomba nieleweke. Unaweza ukafanya usajili bora, kumbe umezingatia domestic league, ukazionea timu nyingine, unapokuja kwenye level hii mambo yakawa magumu dhidi yako. Lakini kama umeweza kutengeneza timu inashindana ndani kwenye level nzuri, inashindana nje, ina maana wewe una complete team ya kiushindani katika muda. Sasa ukiangalia kwa kuwa hapa nyuma kulikuwa kuna dema dema, tunakumbuka Young Africans walivyokuwa wanatolewa kwenye preliminary rounds.
Yes.
Yes, hizi mpaka wamekuja wanacheza finali, wanashinda siku ya finali. Sasa hizi yes, wanashinda nje.
Wanashinda nje na ndani ya nchi
Yes, wamekuja hapa wanafuzu mwaka wa pili kwenye hatua nyingine. Ni jambo la kupongeza sana.
na katika mashindano tofauti, Champions League hatua ya robo finali, Confederation Cup hatua ya finali.
Yeah.
Kwa tunaona namna gani ambavyo pengine mabadiliko haya sasa tuyatazame yamechagizwa na kitu gani, Wilson Oruma?
Mabadiliko na mafanikio ambayo Young Africans wanayapata of course ni kwa sababu ya idara muhimu tatu kwenye timu, unaona zinafanya kazi kwa ubora, sio? Hapa nazungumza kwenye idara ya management. Of course kwenye management manake unazungumza kina President Hersi pamoja na secretariat, sio? Lakini unakuja pia kwenye technical bench ambako kwa mfano msimu uliopita alikuwa anaongozwa na Nabi, timu ikafika finali.
Na
Msimu huu timu iko chini ya Master Miguel Gamondi. Unaona pia kuna mabadiliko makubwa sana kutoka kwenye kikosi kilichopita kwenda kwenye kikosi cha msimu huu. So timu inakuwa kila kukicha. Umeelewa? Watu wengi unajua, ukitaka hasa Fatma upate raha ya hiki ambacho Young Africans wanakipitia kwa sasa. Imagine kikosi cha Young Africans misimu minne nyuma. Sasa misimu minne nyuma. Sawa? Unazungumza kikosi ambacho labda golini kuna Metacha Mnata, fullback Adeyum Saleh, fullback Marcelo, center back Ali Ali, sio? Midfield Makame, Bui yuko pale.
Kule mbele kuna Yikpe
Kuna center back yule wa Mashujaa, nani anaitwa?
nani
Ambaye anacheza nafasi, yes,
Saidi Makapu.
Makapu,
Makapu yuko ama center back au anacheza kwenye midfield. Ukienda kwenye eneo la kushambulia Ditram Nchimbi, Tarik Seif Kiakala, umeelewa?
akina Yikpe,
Kina Gipe, Deus Kaseke. Unajua Deus Kaseke kwenye ile timu alikuwa ndo kama Pacome sasa.
kwamba Deus Kaseke alikuwa kama Pacome.
Yani Deus Kaseke kwenye kikosi kile ndo kama Pacome alivyo kwenye hii Yanga ya sasa.
Okay.
Umeelewa? Sasa empiga taswira hiyo hicho kikosi na linganisha na timu ambayo Young Africans wako nayo kwa hivi sasa.
Wanayo kwa hivi sasa. Yeah.
Umeelewa? Unaona mabadiliko makubwa sana. Level ambayo wamefikia ni level ambayo wao walitamani kufika.
Sawa.
Yeah.
Inawezekana kiu pia ya kufanya mabadiliko ya uendeshaji, transformation kutoka kwa wanachama kwenda kwa wawekezaji yamechagizwa kuwepo na mafanikio haya ambayo tunazungumza hivi sasa, Tigana.
Yaani kama asilimia ziko zaidi ya 100, basi kwenye hilo zaidi ya 100% transformation hiyo imekamilika haijakamilika, lakini ndio imestarabisha timu. Uwekezaji umekuja nyuma yake, kwamba hata mtu ambao anaweka fedha yake ni kwa sababu taasisi iko imara. Iko imara, inajengwa na ushirikiano mkubwa ndani ya taasisi, ndio iliyo transform Young Africans. Ndugu yangu Oruma wakati anazungumza Mimi nilikuwa nacheka kwa sababu kuna taswira za wachezaji walikuwa wananijia kichwani, wakina Eric Kabamba, kuna muda timu ilikuwa inamwangalia yule Burkina Faso mwenye dread Sonye
Yakuba
Kina Siboma na kipindi hiko
Yakuba, Sibomana, kuna Sydney ndio nitaka kumtaja, yes, yule Mwangola,
Sydney Ulrich Hope. Yaani unakumbuka una saini 11 msimu huu, msimu ujao unaacha 11.
unaacha 11 na saini wapya.
unaacha 11. Yeah, sasa taasisi kuwa imara kifupi ndio kumepelekea haya, kwa sababu hapa tunachozungumza huwezi kumapproach mchezaji labda kama Zouzoua MVP wa Ivory Coast kama uko mkono mtupu.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo waliokuja kwenye management kwa sasa, uchumi wao, uwezeshwaji yule ndio unaweza kupoint mchezaji mzuri na ukampata kwa wakati.
Yeah.
Max, hakuna mtu aliyokuwa anamfahamu kwa ukaribu, lakini watu wamezama, wameona ni mchezaji bora, wamemsogeza kwenye klabu. Unaweza ukawa umekwenda au tuchukulie, yes, Mudathiri huyu anaweza akawa case study yetu. Mudathiri alitoka Azam kwa ugogoro wa kimaslahi, akakaa nje ya mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah.
Klabu moja wapo tunaambiwa ilimfuata kwa thamani kubwa, akakataa. Then akaja kujoin klabu nyingine. Ina maana kulikuwa kuna ongezeko la dau ambalo hili ndio moja kwa moja unakwenda kupongeza transformation, uwekezaji uliopo ndani ya klabu ndio ukachangia, kwa sababu mpira ni gharama. Kama mchezaji wa ndani kwenye thamani ya kina Mudathiri hii kwa sasa, kwa maana ya kumapproach awe mchezaji wako iko juu vile, ina maana ndani ya timu nyingi za Tanzania ukiacha Simba, Yanga na Azam, hakuna timu inaweza kuafford gharama za kina Mudathiri wa sasa.
Ni
Huwezi.
Lakini kama umemsogeza pale, ina maana taasisi yako ni imara, ina vyanzo vya uchumi.
sahihi.
Na ndio maana yeah.
Umezungumzia MUDATHIR kabla hujazungumza Wilson Oruma, nimejaribu kuangalia pia kwa jicho jingine.
Yeah.
Scouting ya Yanga ilifanya kazi kubwa sana kwa MUDATHIR Yahaya. Tunafahamu kwamba alitoka Azam akakaa karibu miezi 4 6 bila kucheza katika timu nyingine yoyote, lakini wakamwamini kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya.
Sita.
Amekuja, amekuwa ni lulu. Amekuwa ni lulu ndani ya klabu ya Yanga na ndio miongoni mwa wachezaji ambao wamefanikiwa kuipeleka timu katika robo finali.
Yeah.
Mimi kwanza niwe radhi kabla hajapokea ndugu yangu niseme jina ambao nimempa bwana
Yeah.
Jingine sasa.
Mudathiri haya. Yes, yeye anaitwa mkombozi wa ng'ambo.
Mkombozi wa ng'ambo. Sawa.
Pale kwenye ugumu yeye anakuja na kukomboa kutoka hapa kupeleka pale. Kwa anaitwa mkombozi wa ng'ambo.
Mkombozi wa ng'ambo. Oruma.
Ipo kwenye quality ya hali ya juu sana. Na huyu ni maana halisi ya usajili ambao unapaswa kufanya kwenye dirisha dogo. Yes, kwa sababu alimchukua aje kuongeza quality kwenye kikosi, na unajua kwa sababu ana uzoefu wa ligi, amecheza Azam muda mrefu sana. So amekuja kwenye dirisha dogo straight, ameonyesha kiwango ambacho yuko nacho. Lakini kwa sasa ukimwangalia Mudathiri ni aina ya kiungo ambaye tunasema ni all around, ni all action midfielder. Anaweza kufanya kila kitu kiwanjani. Of course he can defend. Ni kiungo ambaye ana tanki la kutosha, anakimbia kwenye maboksi mengi sana. Na hii quality ambayo unaizungumza sio ameanza kuionyesha kwenye kikosi cha Young Africans, ameanza kuionyesha tangu yuko Azam. Labda sasa hivi ambacho kinaongezeka kwenye quality ya MUDATHIR ni uwezo wake wa kufunga magoli. Na hata akiwa Azam, of course quality hiyo ya kufunga magoli unaiona, lakini haikuwa ni frequently, hakuwa anafunga kwa mfululizo.
Mara kwa mara.
Lakini kwa sasa anachokizungumza, hata ukimsikiza yeye mwenyewe anasema nimepewa leseni zaidi ya kuwa naongezeka kwenye box la timu pinzani. Sasa kuongezeka kwenye box la timu pinzani huongezeki tu, ni timing pia ambazo yeye anazifanya. Soma, anajua kusoma movement za wenzake, lakini pia anajua kusoma movement za mpinzani. Tunasema movement kwenye blind side ya defense line ya timu pinzani. Ndio maana mara nyingi ukimwona MUDATHIR akishambulia box, mipira inamkuta peke yake, kwa sababu anasoma movement za defenders, then yeye anafanya movement ya kwake yeye binafsi.
Aenda kujiposition.
Usimuelewa?
Ndio.
Unaweza kwa mfano ile goli ambalo amefunga.
Ile goli amefunga mbele ya mabeki wawili, unajua amemtight huku na huku.
Lakini sasa angalia, hawa mabeki wote focus yao iko kwenye mpira. Defender mbele anaangalia mpira, ule wa nyuma yake anaangalia mpira, yeye MUDATHIR ameenda kwa kushambulia ile space ambayo inapatikana katikati. So yupo kwenye kiwango cha hali ya juu sana, na hii anaturejesha kwenye ule mjadala wa wachezaji wazawa, wachezaji wa kigeni. Ukiangalia kwenye kikosi cha Young Africans, wachezaji wazawa ambao wamepata nafasi ya kuanza ni watatu peke yake.
Ndio.
Sio? Unamzungumzia MUDATHIR, unamzungumzia Ibra Bacca, unamzungumzia Dickson Job.
Dickson.
Sasa hawa hawaanzi tu kwa sababu ni Watanzania.
Hawa wanaanza kwa sababu they've got quality ya kuanza na hawa wengine wageni ambao wamekuja kwenye kikosi.
Kutokana na ubora wao.
So ni time ambayo we have to appreciate na kuwapa pongezi hawa matajiri ambao wamekuja kwenye mpira.